Chini ya mkono wa Bwana. Mabinti wa kanisa hili, tulieni chini ya mkono wa Bwana, kibali kitakuwa juu yenu. Haleluya! Hatakosa binti yeyote kuolewa kama Mungu yumo ndani, amejaa Roho Mtakatifu, anaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mungu atawaleta wanaume kutoka mbali waje wakuchumbie wewe kwa sababu ya kile kibali. Kibali hakuna mtu anayezuia, wala mchawi hawezi kuzuia kibali chako, maana mchawi hawezi kuwa na uwezo zaidi ya Mungu tuliye naye. Mungu tuliye naye ana uwezo wa ajabu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuangalie jambo la tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya tatu inasema hata kama watu watajaribu kukufanyia ubaya, kibali cha Mungu hawawezi kukiondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize. Mtu yeyote mwenye kibali cha Mungu, hata ufanye vita juu yake, hata uende kuloga, hata utamke maumizo, kibali cha Mungu kinapokuwa pamoja naye, hakuna kinachoweza kufanikiwa juu ya maadui zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie maandiko machache. Kitabu cha Mwanzo 37. Mwanzo 37. Yuko mtu hapo, tukasoma habari zake. Mwanzo 37. Ule mstari wa 27 hadi 27. Mwanzo 37 mstari wa 27 hadi 28. Mwanzo 37 mstari wa 28. Neno la Mungu linasema hivi: haya na tumuuze kwa Waishmaeli. Hawa ni ndugu zake na Yusufu. Wameweka kikao cha kumuuza ndugu yao. Wanamfanyia ubaya wakati yeye hana ubaya. Amewapelekea chakula. Baba yake Yakobo amemtuma wapelekee ndugu zako chakula kule wanakochunga mifugo. Yusufu anachukiwa kwa sababu ya ndoto zake. Anapotokea mbele zao tu wanasema, angalia yule mwotaji ndoto, leo tusimwache akarudi nyumbani. Wanakaa kikao, kaka zake wanajadili kumuuza mdogo wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Vikao vingi vinaweza vikafanyika kwa ajili yako kukuharibia maisha. Wanaweza wakawa ni wachawi, wanaweza kuwa ni watu wenye wivu wakuharibie, lakini kibali cha Mungu kikiwa pamoja nawe hawataweza, hawatafaulu.
Amen. Yes.
Maana Mungu uliye naye ndani atakupigania, atashindana na adui zako.
Amen.
Kikubwa wewe kaa kwenye mapenzi ya Mungu, ishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mungu hatakuacha wala kukupungukia, hataruhusu maadui zako wakuguse, maana yeye anaitwa Jehova, anaitwa Mwokozi. Hatuokoi na dhambi tu, anatuokoa na maadui, anatuokoa na kila aina za nguvu za uharibifu zilizo katika ulimwengu huu zinazotoka upande wa shetani. Haleluya! Wanasema haya na tumuuze kwa hawa Waishmaeli. Waishmaeli wafanya biashara, walipita ile njia. Asema wala mikono yetu isimzuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu, na damu yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali, wamekubaliana kumuuza. Wakapita wafanya biashara wa Midian, basi wakamtoa Yusufu, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Haleluya! Hawa wametengeneza ubaya, wamemuuza ndugu yao. Je, Mungu alimwacha? Hakumwacha. Hebu angalia kitabu kile hicho hicho cha Mwanzo, Mwanzo 39, uone kilichotokea kwa Yusufu.
Ukiwa na Mungu. 39 mstari wa 21. 39 mstari wa 21 hadi 23. Biblia inasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Sikiliza, akampa nini? Kwa nini anapewa kibali Yusufu?